Mkuu wa Mkoa wa Singida Dr. Binilith Mahenge amemwagiza katibu tawala msaidizi eneo la uchumi mkoani hapa Stanislaus Choaji kuandaa kikao cha wadau wa kilimo cha alizeti kwa ajili ya kuangalia namna bora ya kuratibu soko la zao hilo ili kuwanufaisha wakulima. Akizungumza wakati wa ziara yake ya kutembelea mashamba ya alizeti katika kata ya Mudida wilayani Singida, Dr. Mahenge amefurahishwa na namna zao hilo lilivyostawi kiasi cha kutaka kuandaliwa kikao hicho mapema ili kuweka mazingira bora kwa wakulima kuuza mazao yao.
Tulichokiona hapa ndio kilichopo Mkalama, ndio kilichopo Manyoni, kule Ikungi. Kwa hiyo hali ya mavuno itakuwa nzuri sana. Tutategemea kuvuna mara mbili kwa sababu nadhani msimu uliopita walivuna ngapi? Tani 189 89,000. Sasa hivi tunategemea kupata tani 580,000. Kwa hiyo it's almost karibu mara tatu itaingia. Kwa mavuno yatakuwa makubwa. Kwa hiyo cha kukubaliana hapa Choaji na wadau wengine, tuandae kikao cha wadau hawa ambao mmewasoma kwenye taarifa na wadau wengine, tukae tuanze kuangalia namna ya kuuza zile mbegu kwa wananchi, kuchukuliwa, ili ikifika mwezi wa tano tusianze tatizo la kama nani anachukua zile mbegu. Kwa hiyo katika hao wadau wapo hawa ambao wamekuja kulima, wako waliokuja kutoa mbegu kama Pyxus, lakini wako wenye viwanda, tuna viwanda 240. Tuwe na kikao sasa tuanze kuangalia nani anachukua tani ngapi na kwa bei ipi, tukubaliane ili kuokoa, kuweka soko la wananchi likawa zuri. Sitokee baadaye wananchi wanaanza kuhangaika, mtu anaanza kuchukua kwa bei ya chini sana, hapana, tutakubali. Kwa tumetatua tatizo kwamba mbegu tutapata mafuta ya kutosha, lakini vile vile lazima wananchi wapate bei ambayo ni nzuri. Nimesikia zile taarifa ni nzuri na aksi yale ambayo tulikuwa tumekubaliana kwenye vikao vyetu vya mkoa kwamba baada ya kuainisha zile ekari tulizigawa katika kila halmashauri, lakini tukaainisha wadau ambao wangeweza kuzitumia zile ekari, na mmoja ya wadau wakubwa ilikuwa ni wananchi, lakini kulikuwa na wakulima wakubwa. Ukisikia taarifa ya Singida DC unaona kwamba wadau wakubwa wapo, wamekimbilia, wamekuja kuwekeza hapa, ikiwemo Pyxus, wakiwemo Mount Meru na mengine ambayo umeyataja. Na hii ndio Mheshimiwa DC imewaletea uwekezaji mkubwa kuliko zile tani 76,000 zilizotolewa na serikali, kwa sababu tayari Pyxus ikatoa mbegu, Mount Meru ikatoa mbegu, lakini wananchi wenyewe pia wamejiongeza. Kwa hiyo serikali imetoa ruzuku, na hii ruzuku nilipiga hesabu inazidi zaidi ya bilioni 3. Kwa kweli, kwa niaba yenu, kwa niaba ya Singida, tumshukuru sana Mheshimiwa Rais, kwa sababu kwa wale ambao wanakaa Singida na wamekuwepo Singida, nadhani ni kwa mara ya kwanza serikali imetoa ruzuku kwenye zao hili la alizeti.
Mkuu wa wilaya ya Singida Mhandisi Pascas Muragili amesema wilaya hiyo inatarajia kuvuna mazao mengi kutokana na mwitikio mkubwa wa wananchi ambao wamelima zaidi ya msimu uliopita.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi pamoja na kwamba hatukufikia malengo ya kupata tani zile ambazo walikuwa mgao wa serikali, lakini tuliweza kupata tani 76,000, lakini kwa maana ya ekari zilizolimwa tumefikia kwenye malengo yale yale yalikuwa kusudiwa ya kulima ekari zile, kwa sababu wananchi walijiongeza na kutafuta mbegu, wengine walikuwa na uwezo waliweza kununua na wengine walipata mbegu za ruzuku ya serikali. Kiujumla ni kwamba kwa mwaka huu tumelima zaidi tulivyokuwa tukilima katika miaka ya nyuma. Kwa hiyo mwitikio umekuwa ni mkubwa na umekuwa ni mzuri sana. Na hivyo tunatarajia hata wakati wa mavuno tuna imani kwamba tutakwenda kuvuna zaidi ya uvunaji wa kawaida. Kwa hiyo itakuwa tumesaidia sana kupunguza tatizo la upungufu wa mafuta hapa nchini.
Katibu tawala msaidizi eneo la uchumi Stanislaus Choaji amesema kutokana na juhudi za mkoa katika kilimo cha zao la alizeti, wanatarajia mkoa wa Singida utachangia pakubwa katika kupunguza tatizo la uhaba wa mafuta nchini.
Bahati nzuri mvua zilianza kunyesha mwezi wa kwanza na performance ya zile mbegu ni nzuri kama ambavyo tunaweza kuona kwenye hilo shamba ambalo tumelitembelea. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mwaka huu kwa jitihada ambazo zimefanywa na serikali lakini pia na jitihada zako binafsi kwenye mkoa wako, tunatarajia ule upungufu wa mafuta ambao ulijitokeza mwaka uliopita, mwaka huu sisi Singida tutachangia pakubwa sana kupunguza.
Akiwasilisha taarifa kwa mkuu wa mkoa wa Singida, afisa kilimo wa halmashauri ya Singida DC Natalia Moshi amesema zao la alizeti ndio zao mkombozi kwa wakulima katika halmashauri hiyo kutokana na namna kinavyoingizia kipato kikubwa.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, zao la alizeti ni moja kati ya mazao ya biashara yanayolimwa katika halmashauri ya wilaya ya Singida. Zao hili linamuingizia mwananchi kipato kwa kuuza mbegu pamoja na kusindika.
Na kuchuja mafuta ili kuongeza thamani yake. Katika mnyororo wa thamani wa zao la alizeti, wakulima na vikundi vya wakulima wameweza kununua mashine 44 za kukamua alizeti na mashine moja ya kuchuja kwa mara ya pili. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Halmashauri ya Wilaya Singida katika msimu wa 21/22 ililenga kulima hekta 38,936 na kutarajia kuvuna tani 73,936. Halmashauri ya wilaya iliomba mbegu kiasi cha tani 195 kutoka ASA kupitia Wizara ya Kilimo na kufanikiwa kutengewa kuletewa tani 76.014, kiasi ambacho kimesambazwa katika kata zote 21.
Kutoka hapa mkoani Singida, mimi ni Ferdinand Irunde na hii ni Wasafi News.